Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaomba nikupe kwanza ushuhuda kidogo, halafu na wewe utapokea leo kwa jina la Yesu. Kila mmoja nimetuma leo upokee kwa jina la Yesu. Nilikuwa naomba, kuna dada mmoja ameniletea hirizi. Naomba dada usimame uje mbele. Naomba dada uje mbele. Naomba uje mbele. Kama una mume wako njoo naye, hakuna neno. Tumpigie Yesu makofi. Amena. Sogea tu hapa, tuangalie huko, tuangalie watu. Waambie Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Waambie Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda mrefu ninaomba mama mkabidhi hiyo maiki kidogo, maana ataongea kidogo mambo mengi. Dada, uwe huru na Mungu akubariki. Naomba neema ya Bwana ikufunike na Mungu akupe kibali. Nilikuwa naomba umsikilize kidogo huyu mama kilichomtokea. Maana mimi nimeshangaa analeta hirizi. Nitakuonyesha na hiyo hirizi. Kama una moyo, nisikuonyeshe alafu kaenda kuota.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Nilivyokuja hapa nikawa naombewa. Jumapili nikaja hapa, Jumapili ambayo mchungaji alitushika mikono wote. Mchungaji akaniambia tumbo langu lina mafundo mafundo ambayo yako ndani ya tumbo. Akaniambia, akaniombea. Jumapili iliyofuata, kwanza Ijumaa nikaja tena, maana aliniambia nirudi Ijumaa nije. Nikaja Ijumaa. Nilivyokuja hiyo Ijumaa akaniombea, akaniambia funguliwa, vitu ambavyo vimewekwa vitaanza kutoka. Kweli namshukuru Mungu, nilipofika nyumbani nikaona maji yananitoka sehemu za siri kama mafundo mafundo. Yakawa yananitoka, tumbo linaniuma.
Naomba usikilize vizuri, sikiliza vizuri ushuhuda na Mungu akusaidie. Msikilize tu. Endelea mama.
Maji yale yakawa yananitoka Ijumaa, Jumamosi. Jumapili mume wangu akaniuliza unaenda kanisani? Nikamwambia ndio nitaenda. Nilivyokuwa kwenye gari tumbo likapona ghafla mpaka nikaja mahali hapa. Nilipofika hapa ibada ikaisha, mchungaji akaniwekea mkono kama ulinzi, nikarudi. Ilipofika Jumatatu jioni majira ya saa 11 nikajisikia kiuno kinauma kama uchungu. Nikaenda chooni. Nilivyoenda chooni, nilivyochunjumaa nikaona kitu kinatoka kama mfuko. Kikatoka, lakini kilivyoanguka kilikuwa kama mfuko ambao umefungwa na damu. Kikaanguka kwenye sinki. Nikakisafisha, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani nikalala pale kama dakika 15, nikajisikia mkojo. Lakini nikasema sitaenda chooni, nitavuta ndoo nione vitu vinavyotoka. Nikachunjumaa kwenye ile ndoo, hirizi ikatoka. Asanteni.
Tumpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, na wewe ukimwamini Yesu. Mwambie ukimwamini Yesu atatenda kubwa kuliko hili. Wewe amini tu, maana umelisikia neno. Nilikuwa naomba tuionyeshe hiyo hirizi, usije ukasema tumesema tu. Mkabidhi huyo mama.
Bado na kuongea mchungaji.
Haya, kuna lingine anaongezea, ngoja amalizie.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa naenda kliniki, nilikuwa naambiwa sina damu. Lakini baada ya hirizi hii kutoka mwezi uliopita nimeenda, damu yangu iko vizuri. Napenda kumshukuru Mungu kwa hiyo.
Mpigie Yesu. Endelea mama.
Napenda kumshukuru Mungu, mume wangu alikuwa anafanya kazi, hela tulikuwa hatupati kwa wakati. Lakini sasa hivi anafanya kazi na hela anapata kwa wakati. Namshukuru Mungu.
Ongeza makofi tafadhali. Nimeona sasa hilo ndo limekugusa. Kumbe hapo ndo unapenda kwenye fedha. Yaani kila mtu mpaka aliyekuwa amelala ameamka. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tamani tu niongee kiufupi, lakini kuna mambo mengi sana Mungu ametutendea. Nianzie tu na ile ambalo amesema mwishoni kwamba napata hela sasa hivi kwa wakati. Kuna mtu nilikuwa namdai toka ilikuwa juma ngapi ile, yani mpaka nimesahau, lakini unaniambiwa tu kwamba tutakurushia hela yako, tutakurushia hela yako, lakini hapa nilipokuwa kwenye ibada nimeambiwa kwamba hela yangu ipo, nifuate. Baada ya kutoka kwenye ibada nikaenda nikaichukua.
Mpigie Yesu makofi. Nimeona mtu ameanza kuchungulia kwenye message. Subiri utoke kanisani kwanza. Maana leo umeambiwa ile roho ya nini? Ya kuchelewesha imefanya nini? Imehama, imetoka. Haujanielewa imefanya nini? Na imefanya nini? Vitu vyako vinakuja kwa wakati. Sema napokea, napokea. Ninaomba familia hii, ninaomba ilizi mpe mama hapo aionyeshe. Mama uwe na amani kabisa, nyosha juu kidogo waione, maana ni vizuri muione, ni yeye mwenyewe ameleta. Mpigie Yesu makofi. Mama, Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana kwako. Haya, ninaomba niwaombee. Baba, asante. Naikataa roho ya malipizi na baraka ziwe kwenu, na Mungu azidi kuwatetea. Nimewazunguka kwa wigo wa moto, niwazunguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.